Kama imekuwa ni ngumu kupata ujauzito, sogea hapa nikuibie siri. Hivi unafahamu ya kwamba unaweza ukatumia mbegu za majani ya maboga ukaziandaa vizuri na zikarahisisha safari yako kupata ujauzito? Ngoja nikuelekeze. Cha kufanya baada ya boga kukomaa, ukatoa labda ukapika zile mbegu, zichukue zianike juani. Zikisha kauka, chukua sufuria sawa, ioshe vizuri, iweke jikoni. Sufuria ile ruhusu ikauke, yani kama iwe imeanza iwe kavu kwamba haina unyevu unyevu. Afu chukua zile mbegu ziweke mule, pitisha kama unazikaanga bila kuweka kitu chochote. Unaweza ukaweka chumvi kidogo sana, lakini ukawa kama unazikaanga kama ziwe zinakauka. Baada ya hapo ziipue, ziweke mahala zipoe, alafu kwa unatafuna kama karanga. Unaweza ukafanya asubuhi ukatafuna punje zako 15 10, jioni ukatafuna tena, ukafanya mfululizo hata kwa wiki 2, alafu njoo hapa uniambie nini kimetokea. Kwa nini hii ni muhimu? Kwenye safari ya ujauzito tunazungumzia mchakato mzima wa mwili na mabadiliko yote yanayotokea mpaka mimba inakuja kutungwa na inakwenda kujipachika. Sasa kuanzia kwenye safari ya uzalishwaji wa homoni, kutolewa kwa yai, kinga mwili dhidi ya inflammation, lakini vile vile kupambana na oxidative stress, tunategemea madini ya zinc. Miongoni mwa vitu ambavyo vina madini ya zinc mengi ni pamoja na mbegu hizo nilizokueleza, bila kusahau aina yoyote ya seafoods, mfano hawa pweza nao wana zinki nyingi sana. Kwa hiyo matumizi ya vyakula hivi yanaweza kukusogeza karibu na safari yako ya kubeba ujauzito katika wakati huu ambao una uhitaji sana. Kama video hii imekusaidia, unaweza ukashare na rafiki naye ajifunze. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.